2020 Luteni Josephine Paul Mwambashi na kukabidhi risala ya utii ya wananchi wa wilaya ya Sikonge kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati wa mbio za Mwenge wa Uhuru katika wilaya ya Sikonge zilizofanyika leo tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2021.
Mimi Luteni Josephine Paul Mwambashi, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021, kwa niaba ya wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa wenzangu, nakiri kupokea risala ya utii ya wananchi wa wilaya ya Sikonge na naahidi kuifikisha kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Mungu tusaidie.
Wakimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa kwa mwaka 2021 oye! Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kwa mwaka 2021 Luteni Josephine Paul Mwambashi, wakimbiza mwenge, awali ya yote naomba kuchukua fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kuamka leo salama tukiwa na afya njema na afya ambayo imetuwezesha kukutana katika kijiji cha Ibumba na kupokea mwenge wetu wa uhuru kutoka kwa wenzetu wa wilaya ya Urambo ukiwa salama na ulikuwa unameremeta. Na
Wa Uhuru oye! Sikonge oye! Mwandela Mwelapanga Karagwe Karagwe, mgeni wapeleke, mgeni wapeleke, yaani mgeni njoo mwenyeji apone. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2021, Mheshimiwa, waheshimiwa wakimbiza mwenge wote, Mheshimiwa DC, napenda kuwakaribisha wakimbiza mwenge wote wa kitaifa katika wilaya ya Sikonge. Karibuni sana. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, ninakuomba sana sana upeleke shukrani zetu wananchi wa Sikonge za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na serikali yake yote.
Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu mkimbiza mbio za Mwenge kitaifa, ndugu yangu Josephina, awali ya yote nimshukuru sana Mwenyezi Mungu aliyetufikisha hapa muda huu tukiwa salama. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Anna Wilson Tambala, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Sikonge. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Sikonge safi! Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, natambua uwepo wa Mheshimiwa Mbunge, mwenyekiti wa CCM wilaya, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, kamati ya ulinzi na usalama, waheshimiwa madiwani, viongozi mbalimbali mlioko meza kuu, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu, Mwenge wa Uhuru ni chombo kilichoasisiwa na Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1961 ikiwa ni tunu na ishara ya taifa huru la Tanganyika. Lakini mbio hizi zilianza rasmi nchi nzima Mwaka 1964, na hii ni baada ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar na muungano kati ya Tanganyika na Zanzibar uliozaa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mbio za Mwenge wa Uhuru zimekuwa ni kichocheo kikubwa sana katika kuleta amani, umoja, mshikamano, upendo, kuleta maendeleo na kulinda muungano wa taifa letu. Hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika harakati zake za kudai uhuru alikuwa na falsafa isemayo, sisi watu wa Tanganyika tungependa kuwasha mwenge na kuweka juu ya mlima Kilimanjaro ili umulike ndani na nje ya mipaka yetu, ulete matumaini pale ambapo hakuna matumaini, upendo palipo na chuki, na heshima palipojaa dharau. Falsafa hii ya Baba wa Taifa imekuwa ikitumiwa na waasisi wetu katika kuchochea maendeleo, na leo mwaka 2021 tunaendelea kuenzi falsafa ya Baba wa Taifa tukikimbiza Mwenge wa Uhuru nchi nzima kuendelea kuchochea maendeleo ya nchi yetu. Mbio za Mwenge wa Uhuru zinaendelea pia kutusisitiza mapambano dhidi ya ugonjwa wa malaria chini ya kauli mbiu isemayo Zero malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Ndugu wananchi, ugonjwa wa malaria bado upo na unaendelea kutesa watoto wadogo, mama wajawazito, lakini pia na sisi wanajamii wote kwa. Tunaendelea kusisitiza mapambano dhidi ya dawa za kulevya chini ya kauli mbiu isemayo elimu sahihi juu ya dawa za kulevya huboresha huduma kwa waraibu, chukua hatua. Matumizi ya dawa za kulevya yanaendelea kushika kasi, na sasa vijana, tena vijana wadogo, vijana wa shule wamejiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Hii inasababisha wao kuacha shule, kuingia mitaani, kufanya vitendo vya kihalifu kama wizi, utapeli, ubakaji. Lakini pia matumizi ya dawa za kulevya yana athari mbalimbali kama vile magonjwa ya zinaa, magonjwa ya akili, magonjwa ya shinikizo la damu, lakini matumizi ya dawa za kulevya yanaweza kusababisha hata kifo. Ndugu zangu wazazi na walezi, tunaelezwa kuendelea kuwa karibu na familia zetu, kuwapa elimu watoto wetu, lakini pia tuwe mstari wa mbele kusaidia serikali yetu kwa kupitia vyombo vya dola, hususan polisi, kutoa taarifa mbalimbali zinazojitokeza zinazohusu dawa za kulevya. Mwenge wa Uhuru oye! Ndugu zangu, huo ni ujumbe ulioambatana na mbio hizi za Mwenge wa Uhuru. Ni matumaini kwamba tumeupata vilivyo, na sisi tulioko katika viwanja hivi ni wasihi kwamba tuendelee kuwa walimu kwa wengine ambao hawajafika katika viwanja hivi.
Haya, unanyosha viungo kidogo namna hiyo, mambo yanaendelea. Na hizo ni ishara pia za makaribisho. Sisi Wanyamwezi tukiwakaribisha, kawaida tunapiga magoti kama wanavyofanya. Hiyo ni ukakamavu kwamba pia vijana hao wanaweza wakatumikia jeshi.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.